Mimi naogopa wewe
Acha uoga, punguza kahofu mbinuko.
Wewe sasa hivi usiku mimi sijairudi nyumbani usiku nitafanya nini mimi?
Wewe hata usijali, acha kuwa na hofu.
Huyo hapa. Asemwi. Huyo hapo.
Sasa sikia sasa. Hapa mimi nakupeleka kama mwalimu. Sijui unaelewa, mwalimu wako wa tuition. Kwa sababu nikisema nikuache uende mwenyewe unapigika vibaya mno. Kwa hiyo tuliza hofu, usiwe na pressure sasa, atastuka. Kwa cha msingi mimi naenda nasema ni mwalimu wako wa tuition.
Haya, ngoja nijifute. Eh?
Tuliza pressure.
Haya.
Ukifika pale kaza. Haya.
Huyu Rozi ameshafika kwako huko? Bado? Basi sawa, sawa. Leo binti anataka kunipasua kichwa mpaka sasa hivi hajatoka shule, au amemchuna ngozi?
Kumekucha, kumekucha.
Sogea hapa tuongee vizuri.
Habari za sasa hivi kiongozi?
Salama.
Anko, shikamoo.
Hiyo shikamoo ungeweza kuifuga ikakuonyesha muda wa kurudi nyumbani mapema, ingekusaidia sana. Kwa nini sasa hivi ni saa 4 usiku ndo unarudi nyumbani? Ulikuwa wapi?
Kiongozi, kabla ya yote ngoja nijitambulishe kwanza. Mimi hapa ni mwalimu wake wa tuition na Rose. Na leo vipindi vilikuwa kidogo, kuna mahesabu alikuwa hajayakava, kwa hiyo ikabidi ayakave mpaka ilivyofikia muda huu. Sasa ikatokea, unajua ni usiku, maporipori mengi, akaomba kama mwalimu nimsindikize. Kwa hiyo nimemfikisha, naona pia ningeondoka, ila jua tu alikuwa darasani anasoma.
Ni kweli anko, nilikuwa na kipindi.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu wake wa tuition?
Yes, mimi ni mwalimu wake wa tuition.
Na pale shuleni kwao unajulikana
kabisa yani. Yaani ukifika ukaulizia mwalimu Da King,
Kwa hiyo na mwalimu mkuu mwalimu Joshua anakujua?
Walimu wote wananijua na wananifahamu vizuri.
Okay, sawa. Sasa ngoja kwanza nimuulize kwanza mwalimu mkuu mwalimu Joshua. Mwalimu Joshua. Hivi hawa form 3 leo wametoka saa ngapi? Saa 9. Na waliokuwa wamebaki tuition wametoka saa ngapi? Mnaita remedial saa 11. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaonekana yeye anataka awe TO. Ameletwa na mwalimu wake wa tuition saa 3 usiku nyumbani kwangu. Lolote atakayojiri nitakupa taarifa. Haya. Sasa.